Kwani basi watoto wake mzee Eli akifa, watoto wanafanya hivyo na watoto wao na wajukuu, lakini si wito, haukuwa wito kweli, japo Mungu alikuwa ndio maana alikuwa anafanya maovu, kwa sababu hawana uchungu wa kweli kwamba Yesu mimi ameniokoa binafsi,
Mm. Ndio, ndio, ndio.
amenitoa mahali akanipeleka mahali. Kuokoka ni kubadilika, kuokoka ni kutoka sehemu kwenda sehemu, kuokoka ni kugeuka.
Amina.
Ulikuwa unaenda huku unageuka unaenda huku.
Amina.
Bwana apewe sifa. Huko ndio kuokoka.
Amen.
Lakini wengine anaokoka sababu baba yangu ni mzee wa kanisa na mimi nimeokoka. Lakini tukianza kuweka kwenye mizani unakuta hakuna wokovu,
Ndio.
ni mazoea. Tuache tabia hiyo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuache mazoea kwamba mimi Ukristo ni mtu binafsi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakati jambo la kwanza unaweza kuandika namba moja. Nimesema vipo vitu vingi vinavyofanya watumishi wa Mungu wa kuondokewa na utukufu wa Mungu. Kitu cha kwanza, mazingira. Mazingira. Umeokoka kama ndugu yangu hapa. Sasa uwe makini sana. Kuanzia leo sisemi kwamba usiongee na watu, hapana. Ila uwe na mipaka, kwa sababu watu wengi, Biblia inasema maneno mabaya huharibu tabia njema.